Habari, naitwa Timothy na natokea kampuni ambayo inaitwa Tanzania Kilimo Digital Limited. Leo tunakwenda kuzungumzia joto katika uleaji wa vifaranga, especially vifaranga wakiwa katika wiki ya kwanza mpaka wiki ya nne. Katika kipindi ambacho kimepita tulizungumzia matumizi sahihi ya hizi taa za joto, kwamba ni namna gani unaweza kuitumia taa hii kwa usahihi, inatakiwa ifungwe umbali gani kutoka uso wa ardhi mpaka sehemu ambapo taa inaning'inia. Kwa hiyo tulifundisha mambo mengi sana. Hivyo basi unaweza ukarejea kwa wewe ambaye hukuweza kuona kipindi hichi, unaweza ukafuatilia vipindi vyetu vingine ukaweza kujifunza zaidi kuhusiana na hii taa, kwa sababu kwa leo hatuendi kuzungumzia taa hii, bali tunakwenda kuzungumzia matumizi ya chungu kwa ajili ya kutoa nishati ya joto kwa vifaranga wako ndani ya brooder. Sasa kabla hatujaendelea, kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu hii ya Tanzania Mifugo Digital, basi usiache kusubscribe chaneli yetu, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification ya vipindi ambavyo vinakuwa vinaendelea, kwa sababu hapa kwetu ndiyo sehemu sahihi ya wewe mfugaji kuweza kujifunza mambo mengi mazuri. Na katika vipindi vyetu huwa naamini kuna jambo ambalo lazima ujifunze, ni jambo jipya ambalo huenda ulikuwa ulifahamu na ukalifahamu kupitia kipindi hiki. Sasa hauoni ni faida kwamba kila kipindi kinakuwa kinakuongezea jambo moja, hata kama ni moja, lakini just imagine tuna vipindi vingapi? Tuna vipindi vingi. Kwa hiyo subscribe hapo ili uweze kupata elimu zaidi, ili uweze kujua mambo pia ambayo ulikuwa huyajui, ili mradi wako uweze kwenda mbele. Hapa mbele yangu kuna chungu hiki hapa. Hiki ni chungu ambacho kinatumika kwa wafugaji wa kuku, especially kuku wakiwa katika hatua za awali, wakiwa vifaranga, kwa sababu tulishaeleza kwamba vifaranga wanapokuwa wadogo hawana manyoya ya kuweza kudhibiti lile joto, kwamba joto linakuwa linapotea kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunatumia njia mbadala, kwa kuwa hatuna mama yao ambaye anaweza akawatamia ili kuweza kuwapatia joto. Hivyo basi tunatumia nishati za joto, yani nishati mbadala, ili kuweza kufanyaje, ili kuweza kuwapatia joto na wafili kama wako katika mazingira yao ya asili ama wakiwa na mama zao. Sasa leo katika matumizi ya chungu tutakwenda kuzungumzia chungu kinatakiwa kiweje, matumizi sahihi ya chungu na mkaa ambao unakwenda kutumika kwenye chungu ili kuweza kuepuka vifo kwa vifaranga wako. Huenda muda mwingine umekuwa vifaranga wako wakiwa wanakufa pasipo wewe kujua sababu ni nini, kwamba chakula unawapa, maji unawapa, lakini unashangaa wanakufa. Kwa hiyo kuna dosari ambazo zinakuwa ndogo ndogo za joto. Nianze na chungu. Chungu kinakuwa katika mfumo huu kama unavyoweza kukiona, kinakuwa kina matundu. Haya matundu kazi yake yanakuwa ni kwa ajili ya kuingiza hewa ili mkaa usiweze kufanyaje, usiweze kuuzima. Kwa juu kunakuwa kuna mfuniko ambao unakuwa unafunika, na kazi ya mfuniko ni kwa ajili ya kujaza mkaa ndani ya chungu hiki na kumwaga majivu ama uchafu ambao utakuwa ndani ya chungu hiki. Kwa hiyo ndio kazi ya huu mfuniko hapa. Pembezoni kunakuwa kuna masikio haya. Haya masikio kazi yake ni kubeba, kama nilivyoshika hivi, kwamba inakusaidia kubeba, kwa sababu chungu kinaweza kikapata moto kote, lakini masikio haya hata kama yatapata moto, lakini utakuwa ni kwa mbali sana tofauti na hapa. Kwa hiyo kinakuwa na masikio ambayo pia yanakusaidia kubeba, kwa sababu kinapokuwa cha moto na hauna sehemu ya kubeba itakuwa shida. Kwa hiyo chungu ndo kinakuwa na muonekano huu. Faida za matumizi ya chungu. Chungu hiki kinakuwa ni kizuri zaidi kwa wale ambao wako katika maeneo ambayo mabanda yao hayana umeme. Kwa hiyo badala ya kutumia nishati hii ya umeme kuleta joto kwa vifaranga wako, basi tunatumia nishati ya mkaa. Kwa hiyo kwa wale ambao mabanda yao hayana umeme au wako mbali na umeme, huwa wanatumia vyungu. Pia kuna wengine ambao wako katika maeneo Ambayo yanakuwa yana mkaa unapatikana kwa bei rahisi zaidi. Pia na watu hawa ni nzuri zaidi, wanakuwa wanatumia matumizi ya chungu. Nikutolee mfano. Let's say wewe uko Mbeya alafu mimi niko Dar es Salaam. Uniti moja ili niweze kutumia umeme, uniti moja bei ya mkaa kisado kimoja. Kwa hiyo unaweza ukaona kidogo matumizi ya mkaa kwa Dar es Salaam inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu mkaa unakuwa uko ghali, lakini kama uko sehemu nyingine una uwezo wa kutumia mkaa. Kwa hiyo hizo ni faida kwamba hii ndio nishati ya bei rahisi na ni rahisi pia kwa lugha nyingine hii ndio njia ya asili ya kulea vifaranga. Kwa hiyo chungu ni njia ya asili ya kuweza kulea vifaranga. Namna sahihi ya matumizi ya chungu kwamba utajaza ndani ya chungu hichi, utaweka mkaa wako kama kinavyoonekana, utaweka mkaa humu na juu yake utaweka makaa yenye moto. Yaani kwa maelekezo rahisi ni kwamba kama tunavyowasha jiko, kwamba hili ni jiko tu, kwamba utawasha mkaa. Baada ya kukolea unatakiwa ufunike hapa, alafu unapeleka ndani ya bruda yako. Nzuri zaidi bruda walau.